Taqabbal Allahu minna wa minkum. Allahumma rabbana taqabbal siyamana. Allahumma rabbana taqabbal siyamana. Allahumma rabbana taqabbal siyamana. Wa wafiqna daiman fima tuhibbu wa tarda ya arhamar rahimin. Amma ba'd, mimi niwape tu mkono wa Idi na niwapongeze kwa taufiki hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni somo Ramadhani. Sitaongea zaidi ya dakika 5, hotuba yetu imetosheleza sana. Hotuba imetulia, kila mmoja akaizingatie. Ni siku ya furaha, ni siku ya kumpa furaha kila mmoja. Tuwakumbuke mayatima, tuwatembelee kama tendo ambalo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yatima yule. Tuwatembelee wagonjwa katika siku hizi tulizonazo, wajane tuwakumbuke na watu wasio na uwezo. Lakini tukumbuke pia kutembeleana, silatul arham. Katika jumla ya mambo mazuri siku ya leo ni kutembeleana. Tembelea kwa ndugu zako mbalimbali, wasalimie. Leo si siku ya kukaa, tembelea huku na kule. Hasa yule ambaye aliyekukata hamjaonana siku nyingi, mtafute, mtembelee. Silatul arham ile ni jambo kubwa sana, hasa katika siku ya Eid. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Kukata udugu ni jambo baya sana. Unga udugu wako leo kwa kuitumia siku ya Eid leo na kesho na kesho kutwa kutembelea ndugu na jamaa. La yadkhulu aljannata qati, mtu ambaye mwenye kukata udugu hataingia peponi. Anayemwambia ndugu yake kwamba sitakuzika, usinitembelee, tusizikane, tusijuane ila yaumil qiyama. Kwa hakika hayo ni maneno, si maneno ya mu'min wa dini ya Kiislamu. Mu'min wa dini ya Kiislamu huunga udugu, lazima ukumbuke kuunga udugu. Haya ni mambo mazuri sana katika siku kama ya leo. Tuwape furaha watoto wetu, tuwapeleke maeneo yanayofaa, maeneo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshuhudia baadhi ya vijana hivi sasa wanajipanga kukodi mabasi, makosta hayo, wanakwenda beach, banina wa banat, watoto wa kiume na wa kike. Tuwazuie. Wewe kama mzazi, zuia mtoto wako, usimruhusu mtoto wako anakwenda beach na watoto wa kiume, anakwenda beach na watoto wa kike, wanakodi mabasi wanaoyafanya huko, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi, na hakutakuwa na salama madamu ni mabinti na watoto wa kiume wako pamoja. Wewe ni mzazi wa namna gani unaruhusu watoto wako, hasa mtoto wa kike? Utaulizwa siku ya Kiyama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Utaulizwa siku ya Kiyama juu ya watoto ulivyowalea. Watoto wetu hao tutaulizwa siku ya Kiyama, ni dhamana kubwa. Tuhakikishe kwamba tunawapeleka maeneo yanayofaa katika siku ya Eid. Yako maeneo salama, chukua watoto wapeleke huko wakacheze, ni haki yao, wakatembee, ni haki yao, lakini maeneo ambayo yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na khatib ametukumbusha juu ya funga ya sita ambayo inaanza kesho, ni mutabaa, lakini si lazima kuanza kesho, si lazima kuanza kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga Ramadhan, man sama Ramadhan thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal, kisha akafuatisha na siku sita ndani ya Shawwal. Mutabaa ndiyo huo, kufuatanisha baada ya Eid, siku ya pili ukafunga na kuendelea, lakini si lazima. Almuhimu kinachotakiwa ufunge zile siku sita ndani ya Shawwal, kwa maana ya kwamba unaweza ukafunga 10 la kwanza, ukafunga 10 la pili, ukafunga 10 la tatu. Na kwa yule ambaye ana deni mathalan la Ramadhan la siku 5 au 6 au 2, fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu lina haki zaidi ya kulipwa kabla ya sita yako. Lipa kwanza deni la Mwenyezi Mungu kabla ya kukimbilia sita. Uliacha siku 2, uliacha siku 3, 4, 5, lipa kwanza hizo sita iko fi Shawwal.
Katika mfungo mosi wote utalipa siku zako sita, na ukifanya hivyo fakaannaka sumta idahra kullu, ni kama vile umefunga mwaka mzima. Kwa hiyo tufunge hii funga ya sita ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisisitiza sana ili tupate thawabu za kufunga mwaka mzima. Ndugu zangu, kufunga si kazi, kazi ni kuchunga funga yako. Kufunga si ishu, ishu ni kuchunga funga yako, hujafanya maasi mpaka unakutana na Ramadhani nyingine. Hilo ndio jambo kubwa, tuchunge funga zetu. Man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yule ambaye aliyekuwa akiiabudia Ramadhani, Ramadhani imekwisha ondoka, lakini yule ambaye anayemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu yu hai na hata kufa milele, aendelee kumwabudu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi khairin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.